Duniani. Ndio tunaelekea katika safari yetu ambayo tulikuwa tunakuelekezea kwamba tunaelekea Morogoro. Pikipiki mbele kule watu wale ndio tunaenda zetu. Kuna mzee wangu hapa. Tunaenda zetu mgodini huko baba, cheki jiwe hilo. Jiwe la hatari limesimama hilo hapo. Unaona jiwe hilo? Maeneo ya Ndole huko. Unakaa tu kwa tembea babu, uone mawe haya babu, hatari sana. Na kazi bonge la jiwe. Hatari.
Wapiga wale kule. Nasema wapiga wale kule.
Na wapiga. Usije kachomoka huyo.
Ah, sio poa wewe.
Unaona sio poa babu, Ndole babu huyo.
Kosa kosa barabarani.
Hatari. Cheki cheki jamaa wale anashuka kilima kile wale wanapandisha wale baba. Umeona wale wale. Na sisi chombo sasa hiyo. Napanda sasa chombo hapo mlimani hapo. Milima hiyo. Cheki chuma hiyo baba hiyo. Hatari baba, chuma hiyo tunaita hiyo.
Sio poa.
Kavuruga mwanae huyo hapa huyo.
Bwana.
Hamna neno. Anacheki mawe haya baba. Mawe hatari rafiki yangu. Ah, see. See bonge la jiwe rafiki yangu. Chombo nasogea hiyo. Kuna mawe mawe fulani hivi baba, kama unavyoshuhudia shuhudia hiyo. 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 Asante sana. Tunakubali. Bye bye, wakati mwingine.
Aha.
Haya sio kwa gramu, kutoka kama tani moja, kama huku kijijini huku porini unaweza kupewa milioni 1, milioni 1.5.
So kama tani moja.
Kwa hiyo haya mawe yanauzwa kwa tani. Kwa maana hiyo unaweza ukayabahatisha sasa sehemu kama hizi, ikawa tunasema ile belt yake, ule mkanda wake ukawa mkubwa.
Kupata.
Ukishaupata ule mkanda mkubwa, basi anatoka kwa wingi sana.
Kwa wingi, maana mkanda tayari ushaupata.
Mkanda tayari umeshaupata. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunaenda na mkanda, ndo tunaenda na ndo unakuja hivi.
Ala.
Umekuja huko kidogo ukawa umegawanyika, mwingine umekuja huko, mwingine ukawa umepita hivyo kidogo. Lakini naamini kabisa kwa uzoefu niliokuwa nao, twende utakuwa sawa.
Inaonekana maelezo yako ni kama vile wewe ni geologist eh?
Kwa nini bwana unasema hivyo?
Maelezo yako yanaonekana yanafahamu, yani maelezo yako yanatuelezea mwamba ulivyo. Na mtu anapokuwa geologist basi masuala ya kuongoza miamba ya madini huwa haina tabu.
Hapana, sijawa na uzoefu sana, sijawa na uzoefu mkubwa sana.
Hapo ulivyoongelea neno mikanda ni neno la kitaalamu hili katika uchimbaji wa madini.
Ndio. Mimi najua kwamba naongea na wataalamu. Hilo nalijua kwamba naongea na wataalamu wa hali ya juu.
Asante.
Na hakuna kitu chochote unachoweza isipokuwa tu inawezekana labda wakawa hawapo katika Filispa, wako katika mawe mengine tena tofauti.
Hapa. Fine. Aha. Sawa, sawa bwana.
Sisi ndio.
Aha. Kwa hiyo hapa mgodi ulishachimbwagwa.
Huu mgodi ulishachimbwa.
Sawa.
Ulishachimbwa japokuwa sio kwa ukubwa wa kivile.
Aha. Sawa.
Ulikuwa unachimbwa kidogo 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 kidogo, isipokuwa mwaka jana ndio kidogo tulijaribu kuingiza excavator mara ya kwanza.
Mm. Eh.
Maskaveta kwa mara ya kwanza iliingia mwaka jana.
Sawa.
Ndio tukapiga, ndio hii iliyokuwa imeweka hiki kifusi hapa.
Sawa.
Tukabonyeza pale pakaenda ndani tukachukua kidogo.
Aha.
Ndio hivyo tukaona panafaa.
Sawa.
Sasa safari hii ndio ilikuwa imeingiza, imeanza kukisambaza kwanza. Ndio tujaribu kufanyaje kuendelea sasa.
Ah, sawa. Kuchimba. Basi inshallah Allah atiepeshe mambo yatakuwa mazuri.
Ndio. Sasa amin inshallah.
Kwa sababu bwana madini haya huko chini hamna anayejua kwa anatafuta yako sehemu gani.
Ndio.
Ndio ile anajua ni Mwenyezi Mungu. Basi tukichimba basi mambo ya mazuri. Tuyapate haya tuweze kumaliza dhiki zetu ambazo zinatuzunguka bwana.
Bwana vipi hapo?
Kwa hiyo nashukuru sana wallahi, nimefurahi sana. Huu ndio panaitwaje huu mtaa?
Hiki tuseme hiki kijiji.
Kijiji kinaitwaje?
Hiki kijiji ni Ndole.
Ndole ambaye iko katika wilaya ya Mvomero.
Wilaya ya Mvomero, kata ya Kinda.
Aha. Wilaya ya Mvomero kata ya Kinda. Na huko juu huko mbele huko panaitwa pana kijiji gani huko?
Huko huko ndio Kinda huko huko.
Ndio Kinda, na mbele yake ya Kinda?
Hasa ukifika hapo mbele zinagawanyika. Unaenda Chogwali, Kibati.
Aha. Acho
Sawa, Chogwali, Kibati hii inapandisha juu inaenda Magunga na ni Magunga alafu Maskati.
Sawa. Magunga. Maskati. Kuna ile Kibati ambaye unafuata barabara ya Manyinga Road ya Lusanga, Lusanga Road.
Lusanga Road.
Kuna Kibati kwa mbele, kuna Kibati mbili. Dinda huko.
Yeah, ndio hiyo hiyo.
Ndio Kibati.
Ndio hiyo.
Aha. Kumbe Kibati ya huku ndio ile.
Yaani ukitoka hapa Kibati yenyewe iko huko. Ukitoka hapa
Ah.
Kibati inaenda Magunga Maskati.
Aha. Ah, Magunga Maskati. Ah, basi. Sana. Endeni basi. Tayari. Shukuru Allah inshallah.
Naam, mtazamaji wangu, ndo kama maelezo ulivyopata hivyo. Tuko katika machimbo ya madini hapa na tumechukua klipu hizi kama unavyoona. Tuko juu huku na watu ndo wanateremka. Tulipata kidogo kuonyesha onyesha kidogo hivi mazingira. Muda si mrefu ndo tumefika hapa kwenye machimbo hapo maeneo ya Mvomero, kijiji cha Ndole, kata ya Kinda, ndo tuko juu hapa mlimani hapa, lakini tupo na mkurugenzi wa Saadati
Nimeokota hiki nampelekea demu wangu.
Saidi kule kaokota dini na yeye mawe yanakota. Yani hapa mawe ya kutosha kabisa. Lakini mawe hapa bwana ya kupima na kilo. Sasa mwamba kaokota jiwe moja, wakati hapa yapimwi na kilo, hapa yanapimwa kwa tani. Sasa jiwe moja unampelekea nani?
Pelekea demu wangu.
Haya, hivyo tena ndio mazingira yalivyokuwepo hivyo.
Pelekea shemeji yenu.
Kwa hiyo karibuni wa Tanzania. Tuko hapa na watu ndio wanateremka hapa kama unavyoona hivi, kuna excavator lile pale chini pale ndio lilifanya mazingira kuchemsha chemsha kuteremsha teremsha mamzigo. Sisi tunashuka zetu chini, tumekuja kwa ajili hiyo, kuja kucheck check mazingira huko. Basi mambo yanakwenda vizuri kabisa. Asanteni, baadaye.